Bobengi Joseph Kabila. Nazoloba kaka verite, nafingi moto moko te. Kabila oyo boyokaka Joseph Kabila, d'abord eza kombo na ye te oyo abotamaki nango. Kombo na ye bose botanga Hippolyte Kabange. Epe eza na bakombo ya Barwandais, nakangi bia te, me naza nango Kanambereberebe eloko moko. Tata na ye na mama na ye, tata na ye azali Rwandais, akufaki.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Amani ya Bwana iwe nawe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Fizi Empire Television. Matumaini yangu ni mzima wa afya popote pale ulipo. Langu jina ni Ite Loge Lulonga, na ikiwa basi leo ni tarehe 24 mwezi wa tatu mwaka 2025, na wakaribisha kufuata matangazo yetu ya mchana wa leo. Basi ikiwa ndo mara kwanza unatizama usikiliza channel yetu kupitia mtandao wa YouTube, basi nakuomba kufanya kitu kimoja. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na kama basi tayari umeshafanya hivyo, acha niseme asante sana kwa kuchagua Fizi Empire kama kituo chako chema cha matangazo. Na katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo ambao ni tarehe 24 mwezi wa tatu, tapata kusikiliza mambo mengi katika makala yetu ya leo. Cha kwanza ni ile ambaye Jean Pierre Bemba, waziri wa transport, ambacho alichokisema dhidi ya Joseph Kabila, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ameongea mambo mengi na mazito ambayo wakongomani wengi labda hawakuwa wamefahamu. Na vile vile kupitia makala yetu utapata kukisikiliza kile alichokisema Nehemi Mwilanya baada ya kile ambacho Jean Pierre Bemba alikisema. Nehemi Mwilanya ambaye alikuwa ni derekabe wa Joseph Kabila katika kipindi cha utawala wake. Basi utaendelea kusikiliza mambo mengi, acha tu basi nikukaribishe kufuata makala yetu ya asubuhi ya leo. Langu jina ni Ite Eloge Lulonga. Katika mkutano wa hadharani uliofanyika katika uwanja uko Kitambo, naibu waziri mkuu na kiongozi wa zamani wa vita Jean Pierre Bemba alizua tena maswala kuhusu asili ya Joseph Kabila, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kauli zake zilikuwa za ujasiri na zilisababisha mshtuko mkubwa miongoni mwa watu waliohudhuria kwenye mkutano huo. Jean Pierre Bemba Gombo alidai kuwa Joseph Kabila, ambaye jina lake la kuzaliwa ni Hippolyte Kanambe, si Mkongo. Alidai kuwa wazazi wa Kabila walikuwa Wanyarwanda na baba yake aliuawa wakati wa mapigano chini ya utawala wa Laurent Kabila. Katika kueleza kwake, Jean Pierre Bemba alieleza kuwa Laurent Desire Kabila alichukua watoto wa rafiki yake huko Rwanda na inaibuka kama ndo hao Joseph Kabila Kabange ambaye ni rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile vile Jean Pierre Bemba aliongeza na kusema kwamba hatuwezi tena kukubali Wanyarwanda watutawale katika nchi yetu. Akiongea kwa Lingala, moja kati ya lugha nne za taifa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na matamshi yake yalilenga kuhamasisha watu wa Kongo kuungana na kuwa karibu katika kipindi hiki kigumu ambacho Kongo inapitia. Kauli za Bemba zimefufua mjadala kuhusu utambulisho wa kitaifa na uhuru wa jitawala nchini DRC. Wakati wengine wakimsifu kwa ujasiri wake katika kushughulikia masuala nyeti, wengine wana wasiwasi kwamba anaweza kuzidisha mgawanyiko kati ya jamii tofauti ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Swala la asili la Joseph Kabila bado ni mada yenye utata nchini DRC, na madai ya Bemba yanaweza kuwa na athari kubwa kwenye hali ya kisiasa ya sasa. Wiki zijazo huenda zikaonekana kuongezeka kwa mjadala kuhusu swala hili.
Est-ce que boyebi histoire na ye? Boyebi esika auti? Na boyebi te? Bakosi bino banda mbula 18 ans. Est-ce que eza ya solo wana? Boyebi? Est-ce que eza ya solo to boza kokosa? Eza ya solo. Donc nayebisa bino. Oyo bobengi Joseph Kabila. Donc nazoloba kaka verite. Nafingi moto moko te.
Joseph Kabila oyo boyokaka Joseph Kabila, d'abord eza kombo na ye te oyo abotamaki nango. Kombo na ye bose botanga Hippolyte Kabange. Epe eza na bakombo ya Barwandais, nakangi bia te, me naza nango Kanambereberebe, eloko moko boye. Boyebi tata na ye na mama na ye? Tata na ye azali Rwandais, akufaki na babitumba oyo ya Laurent Désiré Kabila, nde bazalaki kobunda barébellion contre président Mobutu. Na cadre ya bitumba wana akufaki. Mama na ye azali rwandaise, je crois soki nakosi te, kombo na ye fo ezala Marceline. Ntango sikoyo Rwanda, Uganda balobi il faut babengana président Mobutu, parce que mpo na bango président Mobutu azalaki kosoutenir bainteramwe oyo bakokaki bainteramwe. Bainteramwe bapesaki nkombo ezali ba force rwandaise oyo bazalaki kosoutenir, bazalaki baforce armée ya Abirimana. Ntango babomi Abirimana na kati na pepo na ye, sikoyo bato wana Barwandais bayaki epai na biso na Congo. Président Mobutu ayambaki bango, mais fallait bazongisa bango. Ntango ekomi heure, président Mobutu alobi: non, sikoyo bozonga na mboka na bino. Eza bamboka ya poto balobi non, bozela nano na président Mobutu, bafanda nano awa le temps que babomisa soi-disant politique wana. Nde erreur oyo ya monene tosali nde yango oyo. Il fallait nde ndenge président Mobutu alingaki bazongisa bango na mboka na bango. Sikoyo Rwanda azwi prétexte na Uganda, balobi non, il faut nécessairement, comme bazali wana baza koconstituer danger mpo na Rwanda, vaut mieux sikoyo tokende tokɔta Congo, todésarme bango. Masolo nazoyebisa bino, ngai nayoki yango na monoko ya président Museveni. Décision bakɔta na Congo ba badésarme bato wana. Kokɔta na Congo, bamoni richesse oyo eza na mboka na biso, oyo eza na se na mabele na biso. Nde balobi: olala, tokotika biloko wana bongo te, tozwa mutu moko oyo auti opposant ya président Mobutu, totia ye liboso, armée rwandaise, ougandaise bazala nsima na ye. Nde boyokaki bacréaki oyo babengi AFDL pour que bakota sikoyo na Congo kokosa peuple na biso que Bacongolais, révolution esalami na Bacongolais. Ce n'est pas une révolution ya Bacongolais. Armée rwandaise, d'ailleurs bato bakotaki awa, bomonaki bango te, ezalaki armée rwandaise te nde baye kobengana président Mobutu. Voilà le début ya problème na biso.
Balongola fera le 17 mai, papa.
Tokomi awa, bachange, babomi ye, batie Joseph babengi Kabila. Mais Joseph Kabila auti wapi? Azalaki aide de camp. Boyebi aide de camp? Bakonzi nyonso ya soda bazalaka na motu moko pembeni na bango, ya James Kabarebe oyo akomaki awa chef d'état major général. Bozolanda ngai? Boyeba histoire na mboka na biso ke batika kokosa bino. Sikoyo ntango babomi Laurent Désiré Kabila, nde batie oyo babengi après bapesi ekombo ya Joseph Kabila. Mais moto oyo aye kocréer, soki nakoloba biographie ya Joseph Kabila ezali nani? Hein? Boyebi te nkombo ya professeur Ngoi? Hein? Nani? Voilà. Ye nde ake koloba ke non, azali mwana ya Epe abotami wapi? Ye professeur Ngoyi nde acréé biloko la nyonso tu mpe baye koboma ye parce que alobaki vérité.
Na katika misemo yake ya waziri wa usafiri Jean Pierre Bemba Ngombo alithibitisha na kuweka wazi na kukanusha kwamba rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni Joseph Kabila, yeye si Mkongomani bali ni Mnyarwanda wa baba na mama, na alikuwa msaidizi wa James Kabarebe. James Kabarebe ambaye kipindi cha nyuma alikuwa chef d'etat major ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila kwa sasa ni waziri huko Rwanda. Japokuwa alichokiongea Jean Pierre Bemba nadhani umekisikiliza kama unaelewa vizuri Lingala. Katika masemi yake amethibitisha wazi kusema kwamba rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni Joseph Kabila Kabange, yeye sio Mkongomani bali ni Mnyarwanda. Nadhani umejisikilia wewe mwenyewe. Basi acha nikwambie kile alichokizungumza Mheshimiwa Nehemi Mwilanya ambaye alikuwa direkabe wa Joseph Kabila kipindi cha utawala wake, vile vile na mbunge wa taifa kutoka tarafa la Fizi. Kupitia mtandao wake wa Twitter au tuseme X kwa sasa, katika ujumbe uliotolewa naye Nehemi Mwilanya amekosoa vikali naibu waziri mkuu wa usafiri Jean Pierre Bemba Gombo kutokana na matamshi yake dhidi ya rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange. Nehemi Mwilanya alidai kuwa Bemba hajajifunza kutokana na makosa yake ya awali na kwamba anatumia nafasi yake ya uongozi ili kumkashfu Joseph Kabila na kuzua mgawanyiko. Hii ni baadhi ya mambo muhimu yaliyoteuliwa naye Nehemi Mwilanya katika ujumbe wake. Nehemi Mwilanya alimuona kama Jean Pierre Bemba na kumuita kama ni pyroman, neno linalodokeza mtu anayependa kuzua moto au mchafuko. Huu ulikuwa ni ujumbe mfupi ambao Nehemi Mwilanya aliuposti katika mtandao wake wa Twitter hiyo siku ya jana tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2025. Acha niseme asante sana kwako mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Fizi Empire Television, kisima cha habari na burudani, wewe ambao ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa makala yetu ya asubuhi ya leo. Langu jina ni Teloge Lulonga, na basi ikiwa ndo mara kwanza unatizama Fizi Empire kupitia mtandao wa YouTube, basi nakuomba kufanya kitu kimoja tu, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na kama tayari umeshafanya hivyo, acha niseme asante sana kwa kuchagua Fizi Empire kama kituo chema cha matangazo, na labda tukutanane tena kwenye vipindi vyetu vya baadaye. Najua mko wengi ambao mnaendelea kufuatilia sana taarifa zozote zile kupitia Fizi Empire, na nia yetu na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi na muda mwafaka. Basi acha niseme baadaye, na tutakutanana kwenye taarifa zetu za baadaye.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.